Basi mimi namshukuru Mungu kupata nafasi hii. Wakati mnaambiwa na moderator tuhame, tusogee, nilikuwa darasani najaribu kujifunza vijana tulionao hapa wako namna gani. Ingawaje sio wote, lakini kuna mahali ambapo kwa asilimia kadhaa nimejifunza kwa namna fulani vijana tulioko mahali hapa. Nimshukuru Mungu. Naomba nikiri ya kwamba mimi na mke wangu mmetutoa out kwa sababu hatujawahi kufika eneo kama hili, na kwa hivyo nikitoka hapa naenda kufanya injili ya watoto wetu wakubali tuje tucheze huku. Bwana asifiwe. Amen. Nina dakika kadhaa za kuzungumza na vijana, na tumeambiwa Mwalimu Margaret anaandaa wake zenu kwa wale ambao hamjaoa, na wale mliooa akina dada wanaendelea kunolewa. Kwa hivyo mimi ni mshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mchungaji amekwisha kuomba. Dakika za mwanzo ni ngumu kwa sababu kuna wengine ni mara ya kwanza kuonana na wanajiuliza huyu kiumbe wamemtoa wapi? Ataniambia nini? Hivi ana kitu gani kipya cha kuniambia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwaza namna hiyo, mara zote huwa ninatahadharisha, utakuwa umeangukia kwenye ugonjwa ambao wanasaikolojia wanauita negative cognitive equilibrium. Ni ugonjwa unaowanyanyasa watu wengi. Na ugonjwa huu maana yake ni kwamba kile nilicho nacho hakuna ninachoweza kuongeza. I know all. Ninajua yote. Kila kitu ninakijua. Huu ni ugonjwa ambao unaweza ukawa na wanasiasa, ukawa na wachungaji, ukawa na maaskofu, ukawa na vijana, lakini ninaamini ya kwamba tulioko mahali hapa kuna namna ambavyo Mungu ametuleta ili tuweze kujifunza, na naamini ya kwamba utakuwa na nafasi ya kutulia ili tuweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja anayejiamini aje hapa mbele. Mtu mmoja anayejiamini, muelewe sentensi hiyo. Okay, asante. Nimeomba mmoja. Sasa subiri usiondoke. Sasa ili tubaki na mmoja kati yenu anayejiamini abaki. Kati yenu anayejiamini abaki. Ni mmoja tu namtaka hapa. Hamjanielewa?
Wamekuelewa na watu wanajiamini.
Mchungaji, mna watu wagumu. Yaani hao watu unaweza ukakemea kwa sababu hawajanielewa. Naomba kurudia tena. Nibaki na mtu mmoja anayejiamini. Kwa hiyo unasogea, unabaki, unamwacha huyu au unajitoa? Unabaki. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwapigie makofi. Yalikuwa ameshatangulia makofi na Kama jirani yako hapigi makofi, umuulize una shida gani? Amen. Bwana asifiwe. Nimepewa topic ambayo ni ngumu kiasi. Topic ambayo ni ngumu. Sasa hawa waheshimiwa, naomba kwa sababu wote wamebaki na mimi nawapongeza kufanya hivi, wamenitia moyo. Wamenitia moyo. Sasa tusikie mmoja baada ya mwingine anajieleza yeye ni nani. Hebu tuassume yuko kwenye interview na tunamsikiliza, sisi ndo waajiri wake, tunataka tumwajiri, tumpe cheo cha umeneja. Kwa hivyo wewe ni director. Amen. Piga kifua ukisema mimi director. Nataka kuajiri meneja. Haya, meneja mtarajiwa wa kwanza ambaye anataka kuwa kwenye interview, tumsikilize. Tell us, who are you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Samuel Ayo, nimeokoka na mpenda Yesu, na karama niliyoitiwa ni kufundisha neno la Mungu. Zaidi ya yote napenda kumtumikia Mungu kwa kadri anavyopenda yeye. Amina.
Unadhani umetosheleza tuweze kukuajiri? Tumekufahamu? Amesema cha kwanza anaitwa jina lake ambalo ni Samuel Ayo. Cha pili amesema ameokoka na mpenda Yesu. Cha tatu, karama aliyoitiwa ni kutangaza neno la Mungu. Cha nne amekomea hapo. Cha nne,
Yuko tayari kumtumikia Mungu kwa jinsi Mungu apendavyo.
yuko tayari kumtumikia Mungu kwa jinsi yeye apendavyo. Okay. Ingekuwa kwenye interview tungempa kazi? Unadhani tumemfahamu zaidi? Hebu tuambie zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natokea Sinza, nasali AIC Sinza, lakini pia nimehitimu kidato cha sita mwaka huu, ni mwanachuo mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natarajia kujiunga na chuo cha usafirishaji tarehe 21 mwezi huu, Mungu akipenda.
Amen. Naitwa Zakayo Chabi Mbegete. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ninaabudu katika kanisa la AICT Airport, na mahali pale mimi ni makamu mwenyekiti wa idara ya vijana, lakini pia ni katibu wa idara ya Injili mahali pale AICT Airport. Nje na habari ya kanisani, mimi kwa professional yangu ni mtu wa pharmaceutical, nimeshadili na dili na masuala ya madawa ya binadamu. Na mbali na hapo pia bado ninafanya kazi ya ualimu, kwa maana ya ualimu wa neno la Mungu, na lakini tofauti na hapo pia ninajihusisha kufanya ushauri kwa watu, hasa wale ambao wanajikuta wanapitia hali ngumu, naweza nikawashauri, na nimefanya hivyo mara kadhaa, na mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni jana. Nilimshauri mtu mmoja alikuwa anataka kutoa mimba, na nikamshauri kwamba hauhitaji kufanya hivi, na nikafanikiwa kugeuza moyo wake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ninapenda kusema mambo machache. Kuja kwako hapa kunaweza kukawa kwa faida nyingi, na inawezekana ukazidiwa na mwingine kulingana na unavyotafasiri mambo.
Nimeambiwa mlipofika hapa mmefanya hiking, lakini pia kuna chakula kimekwisha kuliwa na kuna vitu naona mdomoni vinapita, wengine hamtanisikiliza inawezekana vizuri kwa sababu ya hako kautamu, lakini naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa wameoa? Ni kama 10 hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kwa hivyo the rest tuko hapo tunatafuta, si ndio? Tumeenda kuandaliwa. Bwana asifiwe. Sasa katika maisha yenu au maisha yetu sisi vijana, tutakubaliana ya kwamba ni nguvu kazi ya leo na ya kesho. Naomba uchukue mambo kadhaa ambayo yatakusaidia, usije ukasimulia tu tulikuwa chini ya miti gani hii inaitwa mianzi, ikaishia hapo. Tafadhali uondoke na kitu siku hii ya leo, na usije ukasimulia tu tulicheza. Ukweli ni kwamba nakubali kucheza ni kuzuri. Waliocheza hapa nina uhakika stress zimepungua. Waliokaa huko mi sielewi tutawasaidiaje. Wakati mwingine tukiita kucheza hapa usibaki huko, sawa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba wote ni nguvu kazi ya leo na kesho. Miaka ile ya nyuma tuliambiwa kijana ni taifa la kesho. Nadhani saa hizi hatukubali. Ukweli au uhalisia ni kwamba ni kuanzia leo na hata kesho. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya kijana kuwa ni nguvu kazi ya leo na kesho, tunakubaliana mambo haya kwamba physically, intellectually, socially, psychologically na hata kiroho, vijana tumebeba kitu, tuna potential ndani yetu. Bwana asifiwe. Ndani yetu tumebeba kitu. Naomba pia nisiseme kwa grupu, ndani yako umebeba kitu. Vijana wawili waliosimama hapa, hebu kwanza kumbuka, niliita mtu mmoja anayejiamini, wakanyanyuka watatu, mmoja akabaki alipogundua wawili wamenyanyuka. Wa kwanza kutangulia mbele, na kuna mwingine aligundua kuna mmoja ametangulia, lakini naye akakaza kuja akijua ya kwamba yeye naye ni kijana anayejiamini. Nini ambacho tulikuwa tunaanza nacho ni kwamba kila mmoja wetu ana kitu. Wewe una kitu. Tukikufanyia operation au surgery ya moyo wako au ya mind yako, nafsi ndani yako, tunaweza tukakuta vitu vingi viko huko ndani, lakini tunaweza tukagundua nafsi ya mtu mgonjwa, nafsi ya mtu asiyejiamini, nafsi ya mtu aliyejeruhika, nafsi ya mtu anaye, yani yupo tu hajiamini katika maisha yake. Huyu naye ni kijana mwenzetu, labda ni mweaisi mwenzetu, labda ni msisiti mwenzetu, lakini kumbe ndani ya huyu mtu kuna shida inayoendelea. Nimealikwa kuzungumza juu ya kujenga wanaume wako. Ninaposema wanaume simaanishi hapa, sawa? Mumeniona nimegusa wapi? Kwani wewe huna pa kwako? Acha basi hizo wewe. Aize huyu jamaa siniletee bana huyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumza Juu ya wanaume au mwanaume au kitu kinachomjenga kijana kuwa mwanaume, naomba tukubaliane mambo kadhaa kwamba mwili unahusika, akili inahusika, mazingira yanahusika, lakini pia wako watu wengine unaweza ukimsikia kabila lake unaweza ukaanza kuainisha baadhi ya tabia alizonazo. Sasa vijana wa ambao tumekuja hapa siku hii ya leo, kuna mambo ambayo natamani tuyagusie kidogo, tunaweza tusiingie kwa undani. Kwanza, yani leo nimechezwa kisaikolojia. Nilikuwa nimejiandaa, ningekuwa naandika ubaoni, ningekuwa sasa hapo ninakagua notes watu wanavyoandika, lakini kumbe mmenileta mahali ambapo mimi mwenyewe yani kufika tu mahali hapa nimeanza kuhudumiwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya nature. Amen. Sasa kuna jambo hili au thimu hii tunayotaka kuijadili, kuna vipengele tutakavyovipitia. Eneo la kwanza linaitwa self awareness. Self awareness. Self awareness ni tafasiri yake ni ile kujifahamu, kujitambua. Kujitambua. Tunapozungumza kwa habari ya kujitambua, lazima tujiulize, wewe ni nani? Wewe ni nani? Na katika kujielewa kwamba wewe ni nani, kuna vitu gani ndani yako vinavyoweza kututambulisha au unavyoweza ukavielezea ya kwamba wewe ni nani? Bwana asifiwe. Tunapozungumza juu ya kujitambua, naomba kukopa maneno au theory ya mtu mmoja au watu wawili walioungana, Joseph na rafiki yake aliyeitwa Haringham. Hawa watu wakiwa wanafanya kazi za saikolojia walileta mawazo yao, wakatengeneza theory inayoitwa Johari's Window. Johari's Window ni concept, ni theory, ni kitu ambacho ni kifaa kinachotumika unaposhauri watu, unapotaka kuwasaidia waweze kujitambua, unaweza ukaitumia. Sasa nimchague mtu mmoja anayenisikiliza kwa makini, huyu hapa. Bwana asifiwe. Naanza kuleta hiyo theory ya Johari's Window, na tunachokizungumza hapa ni kujitambua. Ili tumpate mwanaume, ili tuweze kutengeneza mwanaume mwenye misuli, lazima tuanze kutambua mambo haya. Kulingana na hawa ndugu, wanaleta madirisha manne, vyumba vinne, dirisha moja lenye vyumba vinne. Dirisha la kwanza ni hili hapa, dirisha la kwanza. Naomba dirisha la pili litoke nyuma kule. Naomba mtu mmoja. Yes, asante. Huyu ni dirisha la pili. Mtu mmoja atokee huku dirisha la tatu. Asante. Mtu wa nne, dirisha la nne hilo, upande huu. Unaweza ukamstua jirani yako, mwambie tuwakilishe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dirisha langu ni hili, na kubali tu ninavyokuelekeza, sio ambavyo wewe unataka iwe. Yes. Robo hapo. Angalau sikiliza basi, yataingia tu. Sawa? Huko nyuma mnasikia vizuri? Sasa huyu ni James. Mimi naitwa James. Okay? Naitwa James, na ninaposema James, huyu ndiyo James. Mimi ndiyo James. Bwana asifiwe. Mimi James, na ninaposema James, jiweke wewe. Ujiweke wewe. Tunazungumza namna ya kumtengeneza mwanaume atufae kwenye kanisa, kwenye jamii, atufae katika familia. Sasa mimi James ambaye ni wewe, ili niweze kujifahamu lazima nikiri mambo yafuatayo. Dirisha langu la kwanza ambalo ni wewe. Hello. By the way, tukimaliza utamwelezea jirani yako ulichokielewa. Sasa baadaye uanze kujiumauma tu, unajua, sio hivyo. Kwanza utakuwa umetupotezea muda. Dirisha langu la kwanza kulingana na hii theory, dirisha langu la kwanza linaitwa open, wazi. Wazi. Hii inamaanisha ya kwamba mambo yangu yote katika maisha yangu ni kwamba yanajulikana na mimi na wengine. Things that are known by you and also seen and acknowledged by others. Mambo yangu wanajua mimi nina mke, mnajua kwamba mimi nina milioni 900, mnajua ya kwamba huwa ninapiga mke wangu kwa wiki mara 6, mnajua mimi ni, yaani maisha yangu yako open kwangu na kwako. Kumbuka ni wewe huyo kijana. Kuna vitu ambavyo huwezi ukatuficha. Kuna vitu ambavyo huwezi ukatuficha. We know you. Tunakujua. Na kwa sababu tunakujua, uko wazi, nafsi yako iko wazi, maisha yako yako wazi. Lakini sehemu nyingine, mimi huyu ninayeitwa James, upande mwingine mimi niko blind, sioni, nimefumbwa. Inakuwaje? Things that are unknown by you but seen and acknowledged by others. Nina vitu nilivyo navyo, nina tabia fulani niliyo nayo, kwangu ni kama kipofu fulani ambaye ninaishi, lakini nyinyi munanijua tabia yangu. Halo? Ulishawahi kukutana na watu ambao hawaelewi wanachokifanya, lakini wakiwa mbele ya watu wako namna hii? Wanaume. Aise, unajua mwanangu, hii mchongo ulipoitikia mwanangu hii. Mwanangu hii. Ukimuuliza hivi ulikuwa unafanya nini? Ah, si ni kawaida. Ah, kwani kuna nini? Au unakuta mwingine ana kalamu inapiga kelele, kumbe ndani yake kuna kitu kinachomsumbua na yeye ni kipofu kwenye eneo hilo. Au huwa hajielewi ya kwamba akipewa nafasi ya kula atakula chakula cha watu watatu, na yeye anajua amekula mlo wake wa kawaida. Yeye mkicheza anaweza aongezee sahani ya 4, Lakini yeye anasema, "I'm just normal." No, there are things that you are blind to yourself, lakini sisi tunaviona, tunavijua vya kwako. Lakini huyu huyu wewe au mimi James, nina dirisha jingine liko mahali hapa ambalo linaitwa vilivyofichwa, hidden, vilivyofichwa. Maana yake ni nini? Kumbuka tunamwangalia kijana ambaye ni wewe, tunatamani tukuweke kwenye jamii ukiwa mtu ambaye unajielewa. Kwenye eneo la kufichwa ni kwamba things that are known by you but unknown by others. Kuna vitu ambavyo uko navyo umetuficha tusivione, unavyo wewe, unafanya kwa namna ambavyo wewe unajua, lakini wewe kama mwanadamu kuna vitu ulivyoamua kumute, kuna vitu ulivyoamua kuvificha tusivione. Hapa ndipo utakutana na mtu very smart, very smart, lakini mkigundua aliyoyaficha, mnaweza mkaanza kujiuliza, huyu ndiye fulani, huyu ndo kijana tunayemjua, kumbe ndo wale wanaotumika na biashara fulani, kumbe ndo wale wanaofanya vitu fulani hivi. Kwani tulivyokaa namna hii utajua mtu ambaye anafanya masturbation? Sasa kwani wewe ulishawahi kufanyaje? Hapana, hapana. Bwana asifiwe. Anaweza akawa mtu yuko mahali hapa, kumbe yeye hatumjui alivyo, lakini kuna tabia ambazo zinafanyika zimefichwa kwetu, lakini yeye anafanya. Na dirisha hilo la ngapi? La tatu. Na baadaye nitakuuliza wewe, kuna vitu gani ambavyo hauvifahamu lakini ni vitu vyako ulivyo navyo. Dirisha la nne linaitwa yasiyojulikana, unknown. Baadaye nitakupa mistari ya Biblia usije ukasema huyu mheshimiwa mbona ana sound kidunia sana. Bwana asifiwe. Dirisha la nne ni liko mahali hapa, ni dirisha ambalo linaitwa unknown. Things that are unknown by you and also unknown by others. Una mambo ambayo uko nayo huyajui na hata wengine hawayajui. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri tunapotaka kuhama na kuwaondoa hawa waheshimiwa, wasije wakasema kwani inakuwaje kusimamishwa namna hii? Ni walimu wenzangu sasa wamesimama kufundisha nami. Mimi nataka kukuuliza, tunapozungumza juu ya self awareness, wewe unajielewaje? Unajielewaje? Unajielewa kuwa wewe ni mtu ambaye una kipaji kikubwa ambacho ulishakikanyaga na kusema, yani nikitaka tu kufanya mambo haya sitaeleweka. Unajijua ya kwamba wewe unaweza ukaongea lugha fulani na ikaeleweka duniani. Unaelewa ya kwamba una kipaji cha kucheza mpira kiasi kwamba ungeweza kupractice kipaji hicho, na leo labda ungekuwa na wachezaji wakubwa wengine huko duniani. Sasa kila mmoja wetu kuanzia mimi, iwe ni papa, iwe ni maaskofu, iwe ni wachungaji wenzangu tulioko hapa, wewe kijana, na kila mmoja kwa professional yake, career yake aliyo nayo, kila mmoja ni vizuri tunapozungumza kujenga manhood, lazima tuwe na kianzio, lazima tuwe na kianzio. Kianzio ni kujitambua. Je, wewe unatambua Madirisha haya manne katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tuulize, ni mambo gani ambayo wewe unayajua na vijana wenzako wanayajua? Unatokea kanisa gani? AIC Airport. Wote hapa ni wa AIC, si ndio? Okay, AIC Airport. Kuna vitu gani ambavyo unahisi vijana wenzako ulishawaficha? Hebu.
Ambapo nimesema
Ambavyo umewaficha hatuvijui ila unavyo. Ukisimama ujibu wanakuona. Unadhani ni vitu gani ambavyo unavyo na sisi hatuvijui kwamba unavyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Skills ya negotiation.
Hebu rudia tena.
Skills ya negotiation.
Skills ya negotiation. Okay? Wewe unavyo na wengine hatujui kama una hicho kipawa. Hebu tuambie what it means. Wow.
Negotiation.
Alafu ngoja niwaambie simu yake inaita darling. Huyu jamaa. Haya, endelea basi, endelea.
Negotiation. Unaweza sikia.
Amen.
Negotiation mara nyingi inatumika kwenye upande wa kwenye biashara au kwenye mapatano baina ya mfanyakazi na mnunuaji. Kwa labda mtu anataka kufanya biashara, yule ya muuzaji na mnunuaji kwa anamizana au anaongea kuhusiana na kile ambacho anakihitaji, ile ndio mapatano. Kwa watu wengi, wafanyabiashara wengi wana, ila wachache pia wengine hawana. Kwa mimi nimebarikiwa na
Yes. Asante sana. Mungu akubariki. Tulikuwa tunajua kwamba na hicho kitu. Ngoja niwaambie, kama hatujui kwamba na kitu, tutakuwa tunakaa na alimasi bila kujua ya kwamba tuna alimasi na watu wengine wanaoitwa kina Wilson nani, wale waliogundua kule Mwadui. Tutakuwa tuna kitu ndani yake. Kumbukeni mwanzoni nimesema vijana sisi tulioko hapa ndiyo nguvu kazi ya leo na kesho, kimwili, kiakili, kijamii, kisaikolojia, kiroho. Kwa hivyo kama hatuwezi tukagundua kuna skills ya namna hii au za namna hii ndani yake, kanisa linaweza likawa dormant kwenye eneo fulani. Kumbe kuna kipawa ambacho mchungaji au askofu au mjumbe wa sinodi wanamuona tu, aise, huyu kijana tumemwona anakuwa tu hapa, tunamjua huyu jamaa yuko hapa, kumbe ndani kuna kipawa. Hata kwenye jimbo ni jimbo gani ambalo tuko hapa? Jimbo la Ilala, tunaweza tuanze kutafuta watu wengine na tunaacha mtu yuko mahali hapa. Sasa na wewe ili tukutambue, ni vizuri kujitambulisha. Kuna watu wengine wanadhani kujitambulisha ni kama kujidai. Unajua mimi naitwa famasia, jana tu nimeokoa roho ya mtu alikuwa anataka kujiua. Wengine wanaweza kusema aisee, jamaa anajidai, jamaa anajidai, lakini hapo tayari amekwisha kuuza skills zake, amekwisha kujitambulisha. Na moja ya kitu kinachotuponza vijana tusiingie kwenye madili, sio madili ya ovyo ovyo tu. Unajua sio kila dili ni baya, si ndio? Lakini kuna watu tumekaa tunasubiri, kumbe kuna vitu ndani ya mtu na hatujagundua ya kwamba mtu huyu ana kipawa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hebu muulize jirani yako ana kitu gani ambacho hatujakifahamu kwake. Bwana asifiwe. Baada ya kuwa tumeangalia wewe na mimi, katika kujitazama kwako lazima ujiangalie katika mlengo huo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa kwenye maombi ya jioni pale nyumbani kwangu, nikauliza familia wani evaluate, waniambie mimi ni nani. Hey, wakaanza moja, hey, I say daddy wewe unapenda kututoa out, tunaenda. Daddy wewe ukiombwa kitu huwa unachelewa kutoa. Mwingine ukiombwa kitu wewe huwa unatoa. Mwingine I say wewe ni mkali, ukiamua kupiga I say huwa unapiga. Hiyo nilisikia mambo mengi, yako mambo mengine yalinifanya kutafakari, hivi kumbe watu hawa wananifahamu hivi, kumbe hawa watu ninaona tu mimi naamka asubuhi ninafanya shughuli zangu. Walieleza vitu vingi, walieleza, walieleza, walieleza. Na acha nikwambie, kutokea siku hiyo nilianza kufanyia kazi baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu walivyovitaja nikaviona vilikuwa ndani ya Mzee Lubadanja, my dad. Lengo langu kusema hili ni nini? Usiporuhusu nafasi ya wewe kujitambua kuwa ni nani, itakuwa ni changamoto kutumika kwenye familia, kwenye kanisa, hata kwenye jamii. Watu wengi tunavyojifahamu ndivyo wanataka tuwafahamu kama wao wanavyojifahamu. Acha nikwambie kijana, ukitaka uexcel katika maeneo ya wanaume, katika eneo ambalo Mungu amekujalia kuwa katika jamii, lazima upate nafasi ya kujitambua, self awareness. Kuna watu hatujui, kuna watu hatujui tulivyo navyo au tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania ina makabila mangapi? 125. According to Tito 125. Jibu jingine 120 according to who? Huyu jamaa mjanja I say. Inawezekana makabila tulionayo ni 123. Kwa hivyo amejibanza mahali tunakubaliana naye. Ukweli ni kwamba Tanzania kuna makabila, likitaja tu namna hii unajua huyu jamaa kweli ni mwenyeji au ni he belong or she belongs to that tribe, ni wa hilo kabila. Kuna makabila mengine yanatajwa katika hali ya udhaifu na unagundua ya kwamba huyu mtu inawezekana amejificha, hataki kujitambulisha kwa kabila lake, na kumbe inaweza ikawa ni generalization ya maisha tuliyo nayo, na kumbe mtu mwingine anaweza asiwe na asiishi kama watu wengine wanaosemwa katika kabila lake. Lakini hii kulingana na tafiti tunaweza tukakubaliana, hatuwezi tukajificha tukakaa mahali na kusema mimi sijatoka kwenye jamii fulani au siishi kwenye jamii fulani. Sasa kama kijana uliyekuja retreat leo, msisitizo wangu usiache kufanya hivyo. Fanya kitu kinachoitwa kujitambua. Hivi kweli wewe unajitambua?
Hivi kweli wewe unajitambua? Kuna watu wanatuambia kwa sababu ni wanaume wanaweza wakaoa na kuzaa watoto, eti ndo walishakamilika na kusema wao ni wanaume. Kuna vitu inawezekana bado umetuficha, haujavi practice, haujavi exercise, lakini ukifanikiwa kuvitumia hivyo vitu, Samia, Magwesela, sijui nani, CCT au jamii inayokuzunguka watasema yes, kuna mtu fulani ametumia kipawa chake, amejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwenye kanisa lako wewe ukiondoka mwezi mmoja, wanaweza wakahaha kwa jambo fulani? Wanaweza wakataabika kwamba fulani hayupo eh? Ilikuwa ni bonge la exposure, bonge la exposure. Sasa maisha yangu nimeishi katika mazingira fulani fulani, kuna mahali nataka kukupeleka. Nilijikuta wakati fulani niko kwenye chuo kimoja kinaitwa Africa International University. Hiki ni chuo ambacho kina zaidi ya wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali 34. Kwa hivyo mataifa mbalimbali wako mahali pale. Ninazungumzia self awareness. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanisikiliza wote? Wote mnasikia? Jesse amekuwa kiongozi wangu kwa Watanzania katika chuo kile. Ninachotaka kusema ni hiki. Kuna wengine hapa ni wagonjwa wa kitu hiki ninachotaka kusema. Nilipofika nikajiunga kwenye eneo la maombi na kiongozi wa chaplaincy mmojawapo akanigundua, akasema, hey, this man from Tanzania, karibu, let's work together. Aliponikaribisha nikiwa mwaka wa kwanza, wachungaji watakubali, vyuoni mwaka wa kwanza hauruhusiwi kuhubiri, huruhusiwi. Hata kama unaomba na kunena kwa lugha na kupaa juu, watakwambia you know nothing, quiet. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojiunga kwenye ile chaplains, kwenye ile kundi la viongozi wawakilishi wa chaplains, nilistukia nimepangwa kuhubiri kwenye chepo ya hicho chuo kinachoitwa Africa International University. Nilipoona jina langu limepangwa, hebu nikazie macho huku, nikazie macho huku. Nilikaa mahali ninatetemeka. Kumbuka nimemaliza NASA Theological College, nimehubiri, ni mhubiri wa Injili, mimi ni mwinjilisti, nimehubiri, lakini nimeona jina langu limepangwa, miezi mitatu ijayo nitahubiri. Leo nikaanza kutetemeka. Unajua kilichokuwa kinanitetemesha ni nini? Pale chuoni ndio kuna walimu wa maaskofu wetu mnaowaona hapa, wanafundisha Kigiriki, wanafundisha Hebrew, wanafundisha vitu mbalimbali, maprofesa wako mahali pale. Nikaanza kuona kwamba ni kesho naenda kuhubiri, lakini kilichonitandika zaidi, vijana sikilizeni, ninazungumza na mtu mmoja, by the way, sizungumzi ili wote mnielewe, lakini kuna mtu mmoja atanielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kilichoanza kunisumbua ni Nyamalimbe. Natokea Nyamalimbe mimi, nikaanza kuitazama Nyamalimbe. Mimi kabisa nisimame kwenye chepo ile ambako maprofesa, maaskofu wakubwa wakubwa huwa wanaitwa kuja kuhubiri mahali pale, mimi. Kwa hivyo nikaanza kuona miezi miwili na nusu inayokuja Ni kama kesho. Kiongozi wangu wa jumuiya akaja akanikuta, akaniuliza, "James, what is happening?" Nikamwambia, unajua nimeona jina langu nimepangwa kuhubiri, ninaogopa sana. Tena ananiita pastor, kwani kuna shida gani? Ndugu zangu, ni hivi, nilikuwa naitazama Nyamalimbe. Mimi kabisa, kijiji cha Nyamalimbe, nisimame kwenye chepo hii. Lakini pia kuna wengine mtakubaliana na mimi, nilikuwa nalitazama kabila langu Msukuma. Who is Msukuma by the way? Hey, yani Msukuma, Kiingereza cha Msukuma. Hebu mwambie jirani yako kama ni Msukuma kuongelesha Kiingereza chake jamani. Si ni kama cha kwangu tu. Bwana asifiwe. Kumbuka nimeanza kwa kusema kuna watu wanaposikia makabila yao wanaanza kupata shida. Mkerewe, Mgogo. Kuna watu ambao ukitaja hata Kiingereza Mjaruo, yes. Ndugu zangu, nilipata shida. Baadaye nikakubali, nikaanza kuomba, namwambia Mungu, naanza kutafuta ni wapi nitakapofundisha. Nilikuwa nimepewa kitu wanaita open chapel, ambayo unaweza ukachagua kitu chako chochote ukafundisha. Siku zikakaribia, message niliyokuwa nimeiandaa nikamtumia dada yangu mmoja alikuwa Australia wakati ule, akaipitia. Alipoipitia akanitumia, alikuwa amegundua ninachokipitia. Acha niwaambie kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya siku 4 chepo yangu ifike, tuko pamoja, tuko pamoja. Niliingia kwenye maombi ya kufunga siku 3, nikafunga. Siku ambayo ninakwenda kufundisha, namshukuru Mungu, kulikuwa na suti nimenunua mpya, nikaivaa. Bwana asifiwe. Wakati natoka ndani ya nyumba, nilikutana na mambo. Nilianza kuona wazungu wengi, wageni wengi walikuwa wamekuja eneo lile, na walikuwepo wanafunzi wengine, walimu, hata wale ambao huwa hawaendi chepo siku hiyo walikuwa wameenda. Kwa hiyo nilipoingia ndani ya chepo, niliona wale maprofesa, wale wazungu wengi wamekuja. Nilikuwa na hofu. Nilipokaribishwa kusimama kuhubiri, acha nikwambie, Mungu alinyosha ka Kiingereza kangu, Mungu aliniondolea hofu. Nikaanza kuona wale watu waliokaa mahali pale, they know nothing, lakini mimi ndiyo nayejua mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kukuuliza, wangapi wanakosa kazi baada ya kufanyishwa interview? Anaenda mahali pale kujiamini kwa sababu yeye haelewi strengths zake, anapata shida hata kujieleza. Kwanza anaanza kuangalia shule aliyosoma, anaangalia maisha aliyonayo. Kuna vijana wengi hata wameshindwa kuwakabili akina dada. Roho Mtakatifu amekwisha kusema naye, ni huyo, nenda kamsemeshe. Hey! Yani mimi kabisa. Bwana asifiwe. Kwani kuna vitu gani wengine vinawasumbua hawajachumbia hapa? Ni hiyo kutokujiamini, ni hiyo kutokujiamini. Halo, wangapi tutaanza kuleta taarifa kwa wachungaji? Mchungaji, nimeshapata. Bwana asifiwe. Baada ya kuwa nimehubiri, wa kwanza kuja kunipongeza alikuwa profesa mmoja mashuhuri ambaye hata mchungaji kuna vitabu vyake NTC, anaitwa Profesa Samuel Ngewa.
Akaja Brother James, thank you for the word. Professor, imagine nilikuwa kijana mdogo by then, nilikuwa mdogo. Kuna watu kutokujitambua kwetu au kujitambua kwetu, tunaweza tukajitambua negatively vitu tulivyo navyo, baraka tulizonazo, vipawa tulivyo navyo, tukashindwa kuvitumia kwa sababu hatujitambui. Bwana Yesu asifiwe. Kama vijana tukijitambua, tutaweza kuwa na mchango chanya katika familia. Tukijitambua tutakuwa na mchango chanya katika kanisa. Tukijitambua tutakuwa na mchango chanya katika jamii kwa ujumla. Lakini pia tutaweza kutumia vipawa vyetu. Kuna neno nimelitumia hapa, aggressively. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijigundua wewe ni mfamasia, tumia nafasi hiyo, kipawa hicho ambacho Mungu amekupatia. Acha nikwambie, yani mpaka watu waseme aise, ukienda kwa yule mtaalamu utahudumiwa vizuri. Kitu chochote ambacho Mungu amekupatia kukifanya na ukaelewa ya kwamba ni kitu ambacho Mungu amekupatia, kitumie aggressively. Usitumike kilele mama, kizembe kizembe. Kuna watu hapa mabosi wanapokaa kujadili nani wa kupunguza kazi, unaweza ukakuta jina lako linaanza kuonekana, kwa sababu kile kipawa ulicho nacho, hali ulio nayo, elimu ulio nayo, unaitumia kizembe kizembe. Nafasi ulio nayo itumie aggressively, yani fanya ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kumkutanisha Mkenya na Mtanzania kwenye biashara? Ulishawahi kumuona Mtanzania anafanya biashara na Mkenya anafanya biashara? Utagundua kuna mahali tuna changamoto, kuna mahali ambapo sisi tuna uzembe mkubwa kwenye biashara, lakini wenzetu au watu wengine wanafanya vizuri. Sasa wewe ukiwa umejitambua kipawa chako, wewe ni nani, tumia kipawa chako vizuri. Lakini katika hiyo Johari's window, hiyo concept tuliyoiona au hiyo theory, naomba itusaidie kuangalia hata maeneo ambayo hatujiwezi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawekwa kwenye kitengo ambacho hauwezi, waambie hili eneo siliwezi. Unajua, inapofika kwenye chaguzi za vijana au kwenye chaguzi kanisani, kuna watu wengine anaweza akachaguliwa tu kwa sababu ana pesa, lakini kile kipawa hawezi ile nafasi hawezi aka exercise kile ambacho anatakiwa kukifanya, ila kwa sababu ana hela, kwa sababu ana exposure, anaweza akapewa. Inapofika kwenye chaguzi, wewe unaambiwa unapewa kuwa mwenyekiti, alafu wewe hata hauwezi, waambie siwezi. Lakini eneo jingine, hao wanaokuona inawezekana wameona huyu mtu ana vitu vyetu, ana madini yetu, ameyalalia. Sijui kama mmenielewa. Huyu mtu ana vitu vyetu, lazima tuvitumie. Baadaye wakisha kubandika hiyo nafasi, ndo utagundua kumbe mimi ni kiongozi, kumbe mimi ni coordinator, kumbe mimi niko hivi. Unaweza ukafanya vizuri. Kwa hivyo vipawa tulivyo navyo, I urge you ya kwamba tuvitumie aggressively. Ukipewa kuhubiri, hubiri kana kwamba kesho hakuna nafasi nyingine. Ukipewa kutunza fedha, tunza fedha kiasi kwamba shilingi moja ikipotea jehanamu inakungoja. Lakini ukipewa nafasi ya kutunza pesa, ukipewa nafasi ya dada amejitokeza na kupenda, na wewe onyesha ya kwamba wewe ni mwanaume umekamilika, unayeweza kujieleza, unayeweza ukafanya mambo makubwa, katika dunia hii. Kuna watu leo ni waoga waoga, anapewa nafasi, hata unaambiwa gombea ujumbe wa mtaa, gombea umwenyekiti wa mtaa, umepewa, hata umeletewa kadi, umeletewa na fomu. Watanionaje? Kwani watanionaje? Ni akina nani wanaokuwa marais wa nchi? Kwani wao wana miguu minane? Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu ambao vipawa wanavyo, lakini hawataki tuweze kuvifaidi vipawa vyao. Bwana asifiwe. Lakini pia mtu ambaye anajitambua atakubali kurekebishwa, critics. Ukisimama, mnaona ambavyo mimi nilikuwa nimewekwa katikati na madirisha haya. Kuna vitu niko vizuri, ninajitambua, ninajielewa. Kuna vitu vingine mimi vimefichwa au viko niko kipofu. Lakini kuna watu wengine wanaweza wakakusaidia. Hey James, kuna shida mahali hapa, kuna shida hii, kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna profesa mmoja juzi amenifata akaniambia, James, tunashukuru huduma unayofanya, lakini akaniuliza hivi, umejipangaje kuhudumia kizazi kinachoitwa Gen Z? Ni swali langu pia kwa wachungaji wenzangu, tumejipangaje kuhudumia kizazi cha wanaoitwa Gen Z? Kuna mahali ambapo wachungaji tunaweza tukawa tumejificha kwenye ufahamu wetu wa zamani na vitu vyetu. Kuna mahali tunaweza tukawa tumeachwa kidogo, kumbe ni tathmini ambayo inakuja kwetu tuweze kujitambua. Tujitambue. Kijana, ukijitambua wewe, tuna uhakika umepiga hatua ya maisha kwenye familia, kwenye kanisa na kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa nani ameshanielewa? Amen. Ubarikiwe. Huyo jirani yako ambaye hajanyosha mkono, utambandikia mikono aanze kunielewa. Sawa sawa. Lakini pia mtu ambaye anajielewa anaweza kile alicho nacho anachokifanya akakiendeleza. Mfamasia, una level gani ya certificate? Una diploma? Ingefaa retreat nyingine uje ututangazie huku ya kwamba ndugu zangu, namshukuru Mungu nimemaliza bachelor. Bwana asifiwe. Tutafurahi. Mtu anayejitambua habaki katika mazingira aliyo nayo, katika hizo critics, katika hiyo kujitambua, atafika mahali atakubaliana na mazingira na kusema ya kwamba kuna neno Biblia inasema utukufu hadi utukufu hadi. Bwana asifiwe. Utukufu hadi. Swali langu ni kwamba tangu wewe ujitambue, tangu wewe, angalieni hiyo mishikaki isije ikawapoteza kusikia. Amen. Na mimi nibakizie, huwa natumia 10 tu. Haleluya, haleluya. Aya, mkiwa mnachukua mishikaki, hebu msimulie jirani yako eneo ambalo ulishaambiwa bovu kabisa, huwa hupendi lijulikane, lakini kumbe liko kwako. Inawezekana ni utoro au uzembe. Hebu mwambie jirani yako dakika 2 na kurudia. Zungumza na jirani yako eneo ambalo unajijua ni bovu kabisa. Katika kujitambua, nimesema ya kwamba utaweza kutunufaisha ulichobarikiwa nacho na huyu Mungu wa mbinguni Na kulikuwa na kitu nakizungumzia, nimetolea mfano wa mfamasia, lakini kuna wengine hapa inawezekana ni walimu, wengine ni wataalamu wa mashamba, wengine wataalamu wa vitu mbalimbali. Kama ni kwenye ulinzi, hakikisha ya kwamba unapotambua kuwa wewe ni nani, tunakwenda na lile andiko linalosema utukufu hadi utukufu. Bwana asifiwe. Lakini ukijitambua, kitu kingine ni kwamba hapa nimesema you will aggressively venture into politics, business and maeneo mengine yote utaingia katika hali ya kujitambua, na ukishajitambua unaweza ukajenga misuli ya kujiamini, ukajenga misuli. Unapokuwa na misuli ya kujiamini, hautakuwa na ule blindness tena, utakuwa ni mtu ambaye unaiona kesho, unaikabili kesho kwa ujasiri wote. Sasa katika maisha hatuendi tu kutoka kipengele fulani kwenda mahali fulani bila vikwazo. Hatuendi hivyo, kuna mahali utakwama. Mnakumbuka Nyerere wakati wa kukomboa Tanzania alilazwa ndani, alipewa adhabu, alinyanyaswa, lakini finally tulimuona au walimuona akipeperusha bendera ya uhuru. Sasa hata katika maisha yetu vijana, wakati mwingine vijana tulio nao leo wanataka wamiliki magari walionayo wachungaji wetu. Kwani pastor, si huwa tunapeleka sadaka zetu? Yani mimi ameshanizidi. Yani leo tu unataka ufanikiwe. Kuna maisha ambayo unakwenda katika hatua na hatua na hatua. So in life we don't always move well. Sikia neno hilo. Lakini pia kuna nyakati ambazo tunasimama, unaanza kujitazama, unaanza kujipeleleza, wapi nilipokwama. Kuna watu mmefanya biashara hapa mpaka leo mmekwisha kusimama, na jibu mnalotupa I say bado najitafuta. Kujitafuta kuna muda. Bwana asifiwe. Kujitafuta kuna muda. Unachotakiwa kuwa nacho, usijitafute muda wote au milele. Wanasaikolojia wanaweza wakaita hiyo ni defense mechanism. Ulianguka kwenye biashara fulani mpaka leo unatusimulia tu, I say mimi nilijaribu hiyo nilishindwa. Yaani hiyo, hayo ndo mahubiri yako, huko ndiko mtoko wako wa mazungumzo. Mimi nilijaribu nikashindwa. Kwa hivyo wewe ni mtu wa kusimulia tu wengine ya kwamba hiyo nilijaribu nikashindwa, nilijaribu kwenda kuhubiri mahali nikashindwa. Yaani hicho ndicho ulichobakiza. Tunachokishauri ni kwamba never, never make as a permanent problem. Hiyo sio tatizo la kudumu, ni kitu cha muda. Fanya maamuzi na itakusaidia ukiendelea mbele. Kuna mwalimu mmoja alinifukuza ofisini kwake. Sikilizeni huko, hata kama unapewa mishikaki. Mwalimu mmoja nimeenda ofisini kwake akaniambia, hey James, sitakukubalia uingie ofisini. Akaniambia kwa nini hata nikubalia au asingenikubalia. Akasema nikiwa nimekaa hapa, kazi yangu leo ninafikiri. Halo, ninafikiri, I am thinking. Tukiwapata vijana, kuna mtu mmoja alipata mishikaki mitatu, lakini namuona anakazana apewe mingine. Wakati kuna mtu mmoja alikomea mmoja, nimefanikiwa kuona. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na ni huyo jirani yako. Haleluya, haleluya.
Mwalimu akanifukuza na niambia, "James, go away, I am thinking." Vijana wangapi wa jimbo la Ilala anaweza ajifungie mahali akasema ninafikiria, kama ni biashara yangu ya bodaboda, kama ni biashara yangu ya furniture, kama ni biashara yangu ya kilimo cha bustani, ninafikiria, ninafikiria. Sikia, hii inatokana na gharama ya kujitambua. Ukijitambua unaweza ukasonga mbele katika kiwango ambacho vijana wengine tutashangaa na tutaweza kukuadmire. Kwa hivyo sio passion peke yake, lakini kuna kitu kingine kinaitwa consuming. Unashambulia hicho kitu unachokifanya, unawekeza nguvu yako, kwa maana ya kwamba kile kitu kinakuwa consumed na wewe. Haishii hapo, lakini roho yako unaielekeza, nafsi yako unaielekeza katika mazingira yale kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Christ centered thinking. Bwana asifiwe. Christ centered thinking. Mawazo yetu yanakuwa yamejikita kwenye msingi wa Yesu mwenyewe, ndiye anayeweza akatufunulia, akatuinua, akatuelekeza nini cha kufanya katika maisha yetu, katika biashara, katika kila jambo ambalo tunalifanya. Ninachotaka kusema ni hivi. Bwana asifiwe. Kama kuna kijana nitakachokisema ameshakipitia, atanyosha mkono sawa sawa. Katika maisha, kwa kujitambua, lazima tuelewe every individual can go through maeneo haya. Kila mmoja anaweza akapita kwenye kitu kinaitwa huzuni, sadness. Nani alishawahi kuhuzunika? Oh, kuna watu hawajawahi kuhuzunika. Hongera sana. Lakini mjue hata kutokunyoosha mkono tunaweza tukakustukia. Inawezekana ni kutokujiamini. Yes. Yes. Wewe tunasema hebu mnyoshe mikono, alafu ndo wangapi wanataka kugombea serikali za mitaa? Wangapi wanataka tunaweza tukakustukia kwamba unahitaji dawa. Haleluya! Kwa hivyo tunaweza tukapitia huzuni, lakini pia kitu kingine kinaitwa joy, kingine kinaitwa failure, kingine kinaitwa success, kingine kinaitwa passion, lakini kingine love, na kingine malipizi, vengeance, malipizi, au kuna hasira fulani huko ndani inayozaliwa kwenda kufanya malipizi. Wangapi walishawahi kupita kwenye mojawapo ya haya niliyoyataja? Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mwana Ilala, kama kijana uko hapa na umesikia eneo la kujitambua, lifanyie kazi kama kuna mazingira ambayo yanakutatanisha. Unaweza ukalifanyia kazi kwa maana ya kujiendeleza, kwamba kuna maeneo nataka niyafanyie kazi, kuna maeneo sijielewi sawasawa, sijielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, mimi ni mwinjilisti, okay, lakini pia nimegundua kuna uchungaji huko ndani. Nilipotumwa na AIC kwenda CCT, nikatumwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna wasomi kadhaa wameokoka, walikuwa wanakaa mahali pale, wanaandika ninachofundisha au ninachohubiri, wanaangalia, lakini pia wanaangalia muda ninaotumia. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, James, mchungaji, baba mchungaji, ninapenda huduma unayofanya, lakini Kuna vitu ukivipunguza utakuwa umeondoa kitu kinachoitwa wordiness au kurudia rudia kitu. Kwa mfano, kuna watu tukiwa tunahubiri au tunafundisha, neno fulani linaweza likasikika mara 28 na una dakika 10. Tayari neno lile limekwisha kumeza maneno mengine na muda. Kwa hivyo nilianza kumsikiliza yule mtu. Mwanzoni nilianza kujiuliza, hivi huyu mtu anataka kunionaje? Anataka kunishushia, anaondoa upako au? Hapo ulipofikia, inawezekana kuna mtu alikusaidia kutoka huko ulikotoka. Hapa ulipo, swali bado linakuja kwako. Je, una mtu ambaye unaweza ukakaa naye ukamsikia, Zakayo, ninakuelewa, uko hivi, kuna hiki. Una mtu wa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mentor ni mtu ambaye anapoona vipawa au uwezo ndani ya mtu, anamsaidia huyo mtu kutambua huo uwezo ili aweze kutumia huo uwezo au hicho kipawa. A mentor is someone who sees more talent and ability within you than you see in yourself and helps bring out of you. Huyu ni ndugu Bob anazungumza jambo hili. Vijana tuna mambo mengi, kuna vitu vingi huko ndani yetu, lakini hivyo vitu tumevinyamazia. Wengine ni kwa sababu hatuna watu wanaoweza kutusaidia kuona hivyo vipawa au huo uwezo tulionao ndani yetu na vikatumika hivyo vipawa. Jimbo la Ilala, tukikubali vijana tuweze kuwa mentored au tuweze kusaidiwa kugundua vipawa vyetu, moto utawaka. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mithali 27 mstari wa 17, mtu mmoja atusomee Mithali 27 mstari wa 17. Mithali 27:17, aliyefika atusomee. Oho, karibu. Chuma hunoa chuma, ndivyo rafiki anavyoweza kunoa uso wa rafiki yake. Mentor ni mtu anayeweza akaona kipawa ndani yako, au kuna mtu uliye karibu naye akaona kitu ndani yako akakusaidia kutambua hicho ulicho nacho, na hicho ulicho nacho ukagundua kwamba nina kitu fulani, basi hicho kitu, hicho kipawa, uwezo ulio nao ndani yako, ambalo ndani yake ni kwamba, kwa maana nyingine ni kwamba unakuwa umepata tumaini kutokana na ile kutambua vile vipawa ulivyo navyo. Bwana asifiwe. Mimi kama sio kushikwa na watu na kuambiwa, James, wewe unaweza ukahubiri, wewe unaweza ukafundisha, wewe unaweza ukakanso. Kuna vitu inawezekana leo ningekuwa nimejikalia, labda ningekuwa nafanya kitu kimoja, lakini kumbe kuna vitu vingi ndani yangu. Sikilizeni, sikilizeni. Ukweli ni kwamba ukiwa na kipawa kimoja, hiyo haimaanishi ndicho kipawa pekee ulicho nacho. Mtu anaweza kuwa na vitu vitatu katika maisha yake.
Kwa hivyo usipotambua wewe ukaishia kusema mimi ni mwombaji, kumbe kuna eneo la ushauri ambalo ukisaidiwa unaweza ukawa mshauri. Tunahitaji watu wa namna hiyo Tanzania tulio nayo, kwenye AIC tulio nayo, au Ilala tulio nayo, tunahitaji watu wa namna hiyo. Kama huna mtu anayeitwa mentor maishani mwako, mtu anayeweza akakaa na wewe akakusaidia ukajitambua, na huyo mtu utakapokaa naye, mtu mmoja alisema yeye huyo mtu atakusaidia kusema ya kwamba okay, huyo mtu ataweza kukwambia inawezekana, it can be done. Bwana asifiwe. Una mtu wa namna hiyo ambaye anaweza akakwambia hiki kinaweza kikafanyika, unaweza ukasoma, unaweza ukafanya hiki kitu, unaweza ukagombea nafasi hii, unaweza ukafanya kitu hiki, lakini huyu mtu atakwambia you are not alone, hauko peke yako. Halo, hauko peke yako. Lakini huyu mtu atakwambia ninakuamini, I believe in you. Changamoto tulio nayo, tuna kama wale kaka zake na Daudi, chochote wanachokiona, wewe hao mbuzi na kondoo umemwachia nani? Nani anayeweza mtoto mdogo uje hapa kupigana vita? Sisi wenyewe kaka zako tumeshindwa, wewe sembuse wewe. Kuna watu tunaokutana nao maishani mwetu wa namna hiyo, lakini nachotaka kusema ni vizuri uwe na watu watakao boost, watakao stimulate, watakao kunyanyua, watakao kupush na kukwambia hapana, nyanyuka, fanya hiki kitu, inawezekana. Bwana asifiwe. Lazima uwe unajitambua, lazima uwe na mtu anayeitwa mentor. A mentor will give you constructive feedbacks. Atakupa feedback njema, kama ni za kukusaidia, za kukuumiza, lengo lake ni kukupeleka mahali. Lakini pia huyu mentor atakushauri. A mentor will advise you. Bwana asifiwe. Mithali 11:14, iandike Mithali 11:14. Lakini pia mentor atakuguide. The mentor will guide you, will guide you kwamba fanya hivi, pita hivi, fanya kitu fulani. Huyo ni mtu anayeitwa mentor. Ninataka kusema ugonjwa tulionao vijana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema ugonjwa tulionao vijana. Wengi hapa mmenyosha mkono mnasema ndiyo tunaye, lakini tukianza kukufanyia interrogation utajikuta una rafiki na sio mentor. Unaweza ukawa na rafiki na sio mentor. Mentor will support you. Kuna kitu amekiona ndani yako, atakusaidia, atakusapoti huyo mtu. In other words, kwa maneno mengine, mentor, hebu sikiliza huyu mtu anavyofanana. Hebu sikiliza huyu mtu anavyofanana. Mentor ni role model wako, ni mtu unayemtazama unaanza kusema wow, natamani huyu mtu, natamani huyu mtu. Hebu ona huyu Mo alikofika. Hebu ona sijui ni nani sasa matajiri wa Dar es Salaam, Masanja. Bwana asifiwe. GSM. Aya, tajiri watatu Lubadanja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye tunatamani katika jamii, katika familia na katika kanisa tuweze tunufaike kutoka kwako, lazima uwe na mtu unayejifunza, anayekuongoza. Na kwa hivyo tunasema he has to be a role model to you, lakini pia he has to be a counselor, he has to be a teacher, he has to be an advisor, he has to be a sponsor, he has to be an advocate katika maisha yako. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Bwana asifiwe. Kijana, ukitaka kutoboa, ukitaka ujana wako tuweze kuufaidi katika kanisa, katika jamii, lazima ututambulishie mentor wako ni nani. Kuna watu mamenta zao ni majambazi, kuna watu mamenta zao saizi ni mashoga, kuna watu mamenta zao ni watu waliokataa shule. Kwa hivyo hata wewe usidhani atakupa mawazo ya kwenda shule. Kuna watu mamenta wao ni wale ambao wanapiga wake zao mpaka manundu yanatokeza. Hao ndio mamenta zao. Tukiwasikia na wao kazi yao ni kujidai tu na kusema mwanamke lazima ashughulikiwe. No, we don't go like that. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Tito sura ya pili, Titus 2 7 to 8, Tito 2 na ule mstari wa 7 hadi wa 8 inazungumza juu ya mentor. Sisi kama Wakristo, sisi kama vijana, hebu sasa hivi tunapotaja matajiri, kwa nini leo kusiwe na vijana ambao tunaposikia matajiri watarajiwa, uwemo wewe, uwe na mikakati ya maisha ambayo lazima tufike mahali tujue ya kwamba kuna mtu fulani amekwisha kutoka kwenye kulala njaa, wala kuwaza atalipaje bima, wala sijui atasafirije na ndege. Yaani yeye akitaka maisha yake amekwisha kutokamo. Acha nikwambie, kama utajitambua, kama utakuwa na mlezi au mtu ambaye atakusaidia kujitambua na kusonga mbele, utakuwa umepiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu kinaitwa poisoned mind. Poisoned mind. Nafsi iliyologwa, nafsi iliyoharibiwa. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ni mtu anaweza akakaa mahali wengine wanaona fursa, yeye anaona hapa hakuna chochote. Wengine wanaona unaweza ukaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kule tulikotoka kuna mashamba zaidi ya ekari 50, lakini tuko hapa Dar es Salaam tunalia, hata sadaka hatuwezi tukatoa. Kule mashamba hata hayana watu wa kulima, lakini kuna mtu anasema yani he has nothing to do. Lakini kumbe angewambia I see, vijana sikilizeni, ninarudi nyumbani kidogo, nawapa mwaka. Anakuwa amefikiria, amekuwa na muda amefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na muda amefikiria, anakwenda kushughulikia kulima mpunga au watermelon au kitu fulani. Ikishindikana mwaka mmoja, mwaka wa pili mnamuona yuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Tunataka kukaribisha watu wanaotaka kumtolea Mungu 500,000. Anajitokeza yule pale fulani fulani, kwa sababu ametumia fursa na mind yake haiko poisoned. Nafsi iliyo poisoned ni nafsi ambayo haiwezi ikatazama na kuona milango yenyewe. Inachoona ni kushindwa shindwa, yenyewe ni ya kukatisha tamaa wengine, yenyewe ni ya kulialia tu, yenyewe ni ya kujihurumia hurumia tu. Hata akipewa nafasi ya kujitambulisha mpaka mtamuhurumia. Bwana asifiwe.
Bwana wapendwa, naitwa oh no. Yani hata kama kuna ajira mahali unaulizwa, watu wanataka wapewe kazi, unajua wanaangalia kuna kitu kinaitwa self esteem. Unajiaminije? Unajipresent vipi kwa hao watu wengine? Kuna watu hata hawajui lugha, lakini namna anavyojipresent kwa mtu ambaye anaajiri, utasema tu huyu hata kama hajui lugha tutamfundisha mbele kwa mbele. Sio kuchukua mtu ambaye ze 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 yote ze ze ze, lakini kumbe hovyo. Hebu mwambie jirani yako acha ze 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 ze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nani amenielewa? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuaga kwa kusema hivi. Nataka kukuaga kwa kusema hivi. Kila mtu amepewa nafasi ya kutumika. Lazima tujitambue, lazima tuwe na watu wanaoweza wakatunyanyua. Bwana asifiwe. Kungekuwa na muda ningetoa shuhuda, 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 lakini acha niseme hivi, wewe unaweza ukawa candidate wetu wa watu wanaojiamini, watu waliobarikiwa, watu walio na mambo makubwa katika Tanzania na nje ya Tanzania. Inawezekana. Wewe ulivyo hivyo inawezekana. Usijiangalie shape yako. Kuna nabii mmoja ameanza kuombea watu shape zao zikae vizuri, sawa? Yani hivyo ulivyo, elimu yako unaweza ukaitumia vizuri. Mungu akupe neema ya kujitambua, na Mungu akupe neema ya watu kukubeba, kukwambia hii inawezekana, hii inawezekana, hii hapa umechemsha. Na ukishaambiwa umechemsha, unampenda huyo mtu aliyekwambia umechemsha. Watu wengi tunapenda tusifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka kuondoka hapa. Naomba unichagulie mtu mmoja aje hapa. Nichagulie mtu, nichagulie mtu, nichagulie mtu. Tutatumia dakika 5 nikiwa na waaga hao watu waje hapa. Ukiitwa, ukigoma, tuna mashaka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono, ndio. Aha, okay. Yes. Alafu umeshawaambia ya kwamba uliniazima kaptula kwamba utairudisha. Aliniazima akasema anakuja retreat. Kwa hivyo utarudisha. Wanne yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ameshakuja mara ya kwanza, nipe mwingine. Okay. Sasa kipimo changu cha nini nimefundisha ni hawa watu. Sasa tutaanza hapa dakika moja, tunataka kukusikiliza, na watu wa media elekezeni macho yenu kwa hawa watu. Nilichofundisha tutakisikia hapa dakika moja, ikienda sana na nusu. Tuambie wewe umefundishwa nini, umeelewa nini kwa dakika moja, ukizidi sana moja na nusu. Karibu.
Habari za jioni. Kwa nilivyoelewa tumefundishwa maeneo makuu mawili. Ya kwanza ilikuwa ni self awareness, ya pili ilikuwa ni mentorship.
Upande wa self awareness ni kile kitendo cha kujitambua ambapo tulifundishwa katika vipengele vinne. Cha kwanza ni eneo la wazi, la pili ni lililofungwa au blind, la tatu ni hidden na la pili ni la nne nimelisahau kidogo, nikikumbuka nitanani. Ambapo sehemu ya wazi ni kwamba ile watu wanakufahamu na wewe unajifahamu, jinsi unavyojifahamu na watu wanavyokufahamu.
Amen. Aishie hapo. Makofi kwake. Next. Usirudie kilichosemwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa leo kwa kweli hii semina yetu tumeweza kujifunza habari ya kujitambua, ambako katika kujitambua mtumishi ameweza kutufundisha kuhusu vijana wa leo wanaficha maovu yao, hawawezi, wanaficha maovu yao, baadaye hawawezi kumfuata labda mtu kumweleza ili asaidiwe, anaamua kukaa nao yeye, mwishowe anampoteza. Jingine nililojifunza kutoka kwa mtumishi ni pamoja na kwamba hapa kundi kubwa, mfano kama ile kundi lote, wote mnajua ya kwamba mimi ni muumini, niko hapa. Kumbe hujui ya kwamba kuna mengine ninayo ndani yangu mimi ambayo yajui. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi binafsi nimejifunza, ukiachana na habari kama mtumishi alivyotufundisha kwa habari ya imani, tuachane na habari ya imani tu, lakini tuende katika maisha pia ya kibinadamu ambao katufundisha. Kwa kule napenda kusema kwamba ukiwa kama kijana, kwa issue wazungumzia role model, unawezaje kusurvive ukiwa kama kijana, ukiwa kama mwenyewe, ukiwa mwenyewe? Hiyo issue ni ngumu sana. Unatakiwa uwe na role model ili uweze kusuccess, uweze kufanikiwa. Unatakiwa uwe na mtu ambaye unaweza ukajifunza kwake kitu kizuri, mtu ambaye unaweza ukamwelezea shida uliyokuwa nayo, mtu ambaye anaweza kukusaidia na mtu ambaye anaweza aka wewe wakati wote, akawa muda wote yupo na wewe katika kila jambo. Unaweza ukasema mtu yupo pamoja na wewe, kumbe ni rafiki tu na sio role model. Role model ni mtu ambaye unamfuata katika kila nyanja, yaani unajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Hivyo asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi mimi ni washukuru sana. Kama ni maswali, sina ruhusa ya kuyaruhusu hayo maswali. Nikaribishe moderator aweze kuendelea. Kama kutakuwa na maswali, tutasaidiana na watumishi walioko mahali hapa kuweza kuyajibu, au hata nyinyi wenyewe mnaweza tukasaidiana kujibu. Amen.